Miaka ya nyuma nilikuwa naweza hata kumuona mtu akiwa mbali na nikamtambua, lakini siku zilivyozidi kwenda ndivyo ile hali ya uoni ikaenda kufanya nini, kupungua.
Okay. Ndio. Mm.
Kwake ulemavu wa kutokuona sio changamoto tena, bali alishakubali iwe sehemu yake ya maisha ili ndoto zake na mipango yake iweze kutimia.
Mimi nina neno kwa jamii kwa ujumla.
Mm.
Unajua wakati mwingine huwa tunasema wazungu wanasema criminals are not born but they are being created by the injustice society.
Okay.
Wahalifu hawakuzaliwa wakiwa wahalifu, bali mazingira ndiyo yaliyowaweka wakawa kama vile walivyo.
Ndio. Watu walivyo.
Kwa hiyo unapowaona watu wanaombaomba mitaani, ni kweli wapo wengine ambao ndivyo walivyo pengine, lakini jamii ndio inayopaswa kulaumiwa, ndio iliwatengeneza wale watu wakawa vile walivyo.
Mm. Mm. Walivyo.
Nilikuwa namaanisha nini?
Mm.
Mimi baba na mama walinitengeneza katika msingi huu, mwanangu nenda kasome.
Ndio. Okay.
Lakini pamoja, kabla ya kwenda kusoma, kabla ya kujua hiyo shule, mimi baba na mama alinifundisha kulima.
Okay.
Baba na mama alinifundisha kufyatua tofali kama vibarua.
Ndio.
Baba na mama alinifundisha kazi mbalimbali.
Mm.
Kwa hata nisingekuwa pengine nimesoma, pengine nilikuwa nafanya hizo. Lakini unapowaona hao wengine pengine ambao wako mitaani wanaombaomba, ni jamii inayowazunguka ndivyo ilivyowaweka hivyo.
Mm.
Kwa maana kwamba kuna wengine baada ya kuwa wamezaliwa wana ule aina ulemavu walionao, walifichwa ndani.
Okay. Mm. Ndio.
Wazazi kwa kuona aibu kwa kuwa na mtu mwenye ulemavu kama yule.
Aibu. Ndio.
Sasa kitendo cha kumficha ndani, ikumbuke kumficha ndani, unazidi kumuongezea ulemavu mwingine. Kama alikuwa ni mlemavu haoni, sasa unaanza kumuongezea ulemavu wa viungo.
Mm.
Kumbuka binadamu ni sawa kama mimea.
Ndio.
Mimea inahitaji mwanga, inahitaji maji na mengine ili iweze kuflourish.
Mm. Eh, iliweze kukua
Kwa hata binadamu anahitaji mwanga, anahitaji chakula, anahitaji nini, na hata ile socialization anahitaji.
anahitaji Mm. Inamsaidia katika
Sasa wengi wamekuwa wakiwaficha watu wenye ulemavu ndani.
Mm.
Sasa inapofika mahala muda wa shule umeshapita,
Ndio.
wazazi wengine ndio wengine wamefariki, na mtoto sika na kwamba baada ya kuwa mzazi amefariki, bali kula kunako kumeishia pale, kula kunaenda, mahitaji mengine yanaendelea, na ndio inafika mahala anaona ni vema aingie mitaani kwanza kuombaomba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wito wangu mimi naanza na jamii kwamba jamii, kumbuka, yeyote kiumbe chochote kinachozaliwa na binadamu ni binadamu, kinataka kiheshimiwe na kinataka kiwe exposed kwenye mazingira ili kiweze kupata huduma kama vile elimu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo basi, jamii tujitahidi kuhakikisha kwamba tunawatoa watu wenye ulemavu wanakwenda kupata elimu ili wawe viongozi baadaye wazuri.
Ndio. Mm.
Kwa mfano hata nayezungumza hapa nimesema mimi ni mwalimu, lakini nina nyadhifa mbalimbali.
Ndio. Okay.
Na nyadhifa mbalimbali. Mimi ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Mbeya.
Oh.
Ni mwenyekiti wa shirikisho. Naposema shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, hili shirikisho linaundwa na vyama kama 12 kitaifa. Kwa katika mkoa wa Mbeya kuna vyama kama 6.
I see.
Kwa mimi ndio nayeunganisha vyama vyote vyenye ulemavu mkoa wa Mbeya.
Ndio. Mm, mm, mm.
Lakini bado haitoshi. Mimi ni mkurugenzi wa shirika ambalo linaitwa Tanzania Center for Disability Development Initiatives. Shirika ambalo ndio linalomiliki hii shule inaitwa Mawemba.
Okay. Eh?
Na hili shirika linaitwa Tanzania Center for Disability Development lipo kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu,
Watu wenye ulemavu.
lakini katika mlengo wa jumuishi.
Mm.
Na ndio maana hata hii Mawemba inapokea wanafunzi wa aina zote, wenye ulemavu na wasio na ulemavu.
Ndio. Mm. Na ulemavu.
Ndio.
Mpaka sasa kitaaluma, yeye ni mwalimu mzuri wa masomo ya elimu ya sekondari na ameenda mbali zaidi kwa kuamua kuanzisha shule huria inayoitwa Mawemba Open School.
Mawemba imeanzishwa na mimi ambaye ni mwalimu, ambaye najua matatizo ya wanafunzi na Watanzania kwa ujumla.
Ndio. Ya wanafunzi. Ndio.
Lakini pili, kwa kuwa ni mwalimu, ninaowatumia ni walimu waliosomea nini? Walimu.
Walimu.
Na kabla hajaajiriwa, hajapewa contract, ni lazima aniletee vyeti, lazima ni interview, niweze kujua kwamba huyu nimemchukua ni mwalimu kweli au sio mwalimu.
Okay. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu najua ni vigumu kukutana naye mtu sokoni ukasema ni mwalimu.
Mm. Eh.
Kinachomdhihirishia ni document.
Document.
Kwa kisha nionyesha zile, ninampa probation.
Ndio. Okay.
Probation. Kwa maana I give you 4 months. Then after 4 months, what I expect is you to deliver.
Okay.
If you not deliver, hatutaendelea na wewe, nitachukua mtu mwingine.
You're good to go. Okay.
Ndio utaratibu nautumia huo. Na ndio maana Mawemba nimetoka na walimu wazuri, na anapokuwepo kazini wanafanya kazi, sio sehemu ya michongo hapa.
Na inazidi kufanya vizuri. Ndio. Ah ah. Sehemu ya kazi.
Kuna kauli moja ambayo alitumia sana rais wetu marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ndio.
Alikuwa na kauli moja inasema hapa kazi tu, na bado ikaendelea na kauli ya mama yetu Samia, anasema kazi iendelee.
Ndio.
Ndio kauli mbiu ambayo naidumisha katika Mawemba Open School. Walimu wanafanya kazi ili waweze kuleta kile kinataka kuletwa katika taasisi yangu.
Okay.
Ndio maana inafahamika.
Sawa.
Kwa hiyo nahimiza wazazi mlete hapa, kwa sababu ni taasisi pekee ambayo inaweza kutimizia mwanao ndoto.
Ndio.
Kama mtoto amefeli mtihani wa form 4, kapata 4 ya 32, na anakuja Mawemba anapata division 1 au division 2.
Ndio. Ndio.
Hebu fikiria kazi gani inafanyika ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili, wakati amesoma miaka 4 amepata 4 ya 32, 30, lakini hapa nafika nafanya ndani ya mwaka mmoja miaka miwili, mtoto ana division 1 au division 2. Unataka nini la ziada?
Nataka nini?
Kwa nini mtoto simlete Mawemba ili aweze kutimiza ndoto zake? Mtanzania popote ulipo, pata ujumbe huu ufanyie kazi. Utajutia mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe utasema nilichelewa wapi kumpeleka mtoto Mawemba?
Ndio. Ndio.
Hizi habari zilikuwa zimefichwa wapi?
Ndio.
Karibu sana.
Naam.
Na hata hawa watoto wa kike waliopata ujauzito mashuleni, naomba tumpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye akasema okay, hata watoto waliopata ujauzito mashuleni inawezekana walipata kwa bahati mbaya, basi warudi shuleni wapate elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana katika hilo wanasomeshwa na mama. Kuna gharama kubwa zinakuwa inkali na mama au zinalipa na mama kupitia taasisi ya elimu watu wazima.
Ndio. Ndio.
Na hao ni hao waliopata mimba na hao wengine ambao watoto wa kiume waliopata ambao wamepata changamoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, na wenyewe wanalipiwa vile vile, japokuwa kuna gharama kidogo ambazo mzazi inabidi afanye nini, aziafford.
Ndio. Mazingira yanalipiwa. Ndio. Azipo.
Akishafika shuleni anaelekezwa, lakini asilimia kubwa zinalipwa na serikali, lakini isipokuwa wale tu ambao wengine wakaida wao wanataka kulipa wenyewe.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wote, lakini kuna taarifa ambazo tutazihitaji ili kuzithibitisha huyu mtu kweli anatoka mazingira hayo.
Ndio.
Je, huyu kweli alipata ujauzito?
Ndio.
Ndipo aweze kupata msaada huo.
Msaada huo.
Ndio.
Na kuhusu sasa umezungumzia aina ya wanafunzi unaowapokea.
Ndio.
Tuje kwenye upande wa location, yani wewe unapokea wanafunzi kutoka maeneo yapi sasa kwa hii Tanzania?
Okay. Mimi napokea wanafunzi wote katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Awe anatoka Kagera, awe anatoka Mwanza, awe anatoka Geita, Arusha, Zanzibar, kokote mimi nawapokea.
Ndio. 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 Ndio.
They are provided wanatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dodoma, Morogoro. Ndio.
Lakini hata kama wengine wanatoka nchi za nje, wanataka elimu ya sekondari, karibu. Kwa sababu kumbuka tuko hapa Mbeya, na hapa Mbeya tumepakana na Malawi, tumepakana na Zambia.
Ndio.
Na ninachozungumza kwa sababu tumewahi kupokea wanafunzi kutoka Malawi.
Okay.
Kuna wanafunzi ambao walisoma Malawi na wengine walisoma Zambia, wamekuja Tanzania, ikaonekana elimu yao haifanyi nini, haijakidhi kwenye vigezo vya Kitanzania.
Ndio. Haijakidhi.
Wakaja hapa, mimi nikafanya nini?
Conference.
Nikawafundisha, na sasa hivi ni watu wana elimu zao, wengine wameajiriwa huko, kwa sababu ni raia wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kokote, imradi mtoto anataka kupata elimu, karibu. Ndio.
Sasa na sasa tuelekeze kwanza, maana ushataja vigezo na nini.
Ndio.
Mawemba, mtu akifika Mbeya, inapatikana wapi?
Ndio. Mawemba Open School inapatikana mkoa wa Mbeya katika mji mdogo wa Mbalizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifika Mbalizi kuna eneo linaitwa Shigamba.
Ndio.
Basi ukifika Shigamba, nyuma ya eneo linaitwa, kwa nyuma ya godown la Mwalemi, au Mtumishi Lodge ndio tunakopatikana.
Mm.
Kwa ukifika tu hapo kwa Mtumishi Lodge au kwenye godown la mwalimu utaikuta bango limeandikwa Mawemba Open School. Hapo kuna barabara ambayo inakuelekeza, utakuja moja kwa moja mpaka shule.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na tumeona mazingira ya shule yalipo kwamba yamezungukwa na community ambayo ina ukimya fulani, manake inampa mwanafunzi concentration ya kutulia darasani. Pengine hili uliliwaza wakati unatafuta ile eneo?
Ni sahihi kabisa. Unajua, mara ya kwanza kabla sijapata ile eneo ambalo nilikuwa natolea elimu kidogo ilikuwa haileti faraja, na hata mzazi pengine anapoleta mtoto basi ni kwa sababu mtoto amefeli, basi bwana nenda, lakini mazingira yalikuwa sio rafiki.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Lakini nikaa nafikiria kwamba nipate wapi eneo ambalo linaweza kuwa ni rafiki, ambapo mwanafunzi akifika ataconcentrate kweli katika learning yake.
Mm.
Ndipo kutafuta, niliweka vigezo, na vigezo nilivyoviweka ndivyo vilivyofanya nikapata hili eneo nilio sasa hivi.
Ndio.
Kwa kweli ni eneo ambalo mwanafunzi anapokuwa afeli yeye, lakini si kana kwamba kuna vishawishi vyovyote ambavyo vinaweza kumfanya asipate elimu anavyotaka kupata elimu.
Mm.
Hapana, sasa ni mazingira mazuri sana.
No.
Kwa hiyo ni vigezo ambavyo niliweka wakati natafuta eneo, baada ya kuona kwamba eneo nililokuwa natumia ilikuwa sio rafiki.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Pengine sasa una ujumbe gani kwa vijana hasa, manake wewe ulimaliza chuo ukaingia mtaa mpaka ukapata mawazo haya, licha ya kwamba ukapiga teke kabisa changamoto ulionayo ukasema mimi napambana, ambacho kitu acha mimi mwenyewe kinaniacha nabaki na shangaa. Sasa una ujumbe gani kwa vijana kuambia kwamba sasa hivi wawekeze labda nguvu kubwa katika kujiajiri hasa?
Ndio, ndio. Yaani hili ndio kauli yangu kwamba vijana tuachane na dhana ya kusubiria ajira.
Ndio. Mm. Ndio.
Tunatambua kabisa kila mmoja anaweza kuwa na fani mbalimbali aliyosomea, lakini tumia hiyo elimu uliyoipata kuhakikisha kwamba unajiajiri, na inawezekanika.
Ndio. Ndio.
Kujiajiri inawezekanika tu kama wewe umesomea masuala ya kilimo.
Mm.
Tanzania ina ardhi ya kutosha.
Ya kutosha.
Tanzania ina taasisi za fedha za kutosha.
Ndio.
Kama ni kijana, mama yetu Samia ameweka mfumo mzuri kwamba kuna mikopo ya halmashauri ya vijana 4%, kuna mikopo ya wanawake 4%, kuna mikopo ya watu wenye ulemavu 2%.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri hamna vigezo vikubwa vya kukosa mikopo hiyo.
Ndio.
Nenda ukaanze hiyo uweze kujiajiri. Kisha unajikuta utakuwa ni mtu ambaye hutakuwa unatarajia tena.
Mwingine
Na kumbuka, ukishafika mara fulani utaona ajira kwako haifai.
kweli.
Na ndivyo ambao ombi langu ni hilo. Na ninampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo.
Mm.
Kwa kweli kazi inayofanyika ni nzuri.
Ndio.
Ndio.
Pengine sasa tuhamie hapa. Mimi naona unachokifanya ni kitu kikubwa sana, na pengine sasa kukawepo na wadau, serikali, taasisi nyingine tofauti zinatamani pengine kukushika mkono ili kukufikisha katika level fulani, pengine wewe upo tayari katika hilo?
Ndio, ndio. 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 Kwa kweli niko tayari.
Ndio.
Na ninahitaji sana kushikwa mkono.
Mm.
Ninahitaji sana kushikwa mkono kwa sababu ikumbuke kwamba nimesema hata ukiangalia hata majengo nilionayo hayatoshelezi kulingana na ile idadi ya wanafunzi ambao nataka niwe nao.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningeomba wadau waweze kunishika mkono ili niweze kutanua eneo na niweze kujenga majengo ya kutosha, niweze kujenga mabweni ili wanafunzi kutoka mbali niweze kupata wanafunzi, niweze kujenga majengo ya kutosha, mabweni, ili yaweze kutosheleza kwa wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio. Yaani nahitaji sana kwa kweli wadau wanisaidie katika hili.
Mm. Na okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho mimi kimenishangaza ni kwamba licha ya uoni wako hafifu, tena uoni kabisa mara hauoni kabisa, unawezaje kutumia smartphone?
Ndio. Mimi sioni kabisa. Sioni kabisa.
Kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana, nikipiga unapokea, tunawasiliana vizuri, wakati mwingine kabisa naona hadi SMS na nini vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kufanya, yani mpaka hicho kitu mimi kimenishangaza, unawezaje kufanya hicho kitu?
Ndio maana kusoma.
Ndio.
Ukisoma kila kitu ni rahisi.
Ndio.
Mimi Usiishie tu kutumia smartphone.
Ndio.
Natumia hata kompyuta. Na ndio maana uliponiona kama unasema na begi, mbona begi lako zito sana.
Okay.
Mule ndani kuna PC. Kuna natumia kompyuta. Kuna natumia kompyuta, natumia simu aina ya na natumia simu smartphone.
Ndio.
Kuna program ambazo watu na install ambayo inaitwa NVDA.
Ndio. Ndio.
Inaitwa Non Visual Desk Access. Inatuwezesha sisi watu wenye ulemavu kutokuona tuweze kuaccess program mbalimbali kwenye simu au program mbalimbali kwenye nini? Kwenye kompyuta.
Kwenye kompyuta.
Ndio.
Kwa hiyo unatumia vifaa vyote vizuri kabisa na shughuli zako zinaenda vizuri kidijitali.
Vizuri kabisa. Vizuri kabisa.
Kwa hiyo wewe unaenda na wakati.
Vizuri kabisa. Na kuna wakati. Mimi sijaachwa na wakati. Katika hilo unaweza hatutaki mtu aachwe nyuma.
Ndio.
Mimi ni mojawapo, kwa hiyo sijaachwa nyuma. Niko mbele tu.
Kwa kweli wewe ni mfano mkubwa ambao watu wengi wanatakiwa wajifunze vitu vingi kutoka kwako. Mimi mwenyewe mpaka hapa yani kwanza nimeshangaa, lakini pia nimejifunza mambo mengi.
Ndio. Ndio, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwanza uthubutu, kujiamini, kufanya, lakini kuamini katika uwezo binafsi na kutokukubali kuwa mnyonge.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Hilo kwa kweli nilishalikataa.
Ndio.
Nilishalikataa kwa sababu mimi natambua kitu kimoja kwamba ni kweli ni mtu mwenye ulemavu.
Ndio.
Na nimetoka kwenye familia moja huko Makete ambapo babangu mwenyewe mzazi alikuwa ni mwenye ulemavu.
Ndio. Ndio.
Sifa nyingi, alikuwa ni kama mimi.
Ndio.
Lakini unapozungumza maendeleo ya kwenye ukoo, mwenye maendeleo alikuwa ni babangu, pamoja na kutokuona kwake.
Okay.
Tunapozungumza maendeleo, usitegemee kuwa na unamiliki ndege, unamiliki majumba, magest na nini na kadhalika, lakini unaangalia level ya kimaendeleo katika ukoo. Nani ambaye pengine anaweza kuwa na nyumba nzuri kijijini?
Ndio.
Ni nani pengine anaweza kuwa ana chakula ambacho kinaweza kuvuka mwaka?
Kuvuka mwaka, ndio.
Hayo ndio maendeleo yanayozungumzwa. Ni nani sasa kuchukua katika ukoo, ni nani ambaye amesomesha watoto? Ilikuwa ni yeye.
Ndio.
Sasa kama mimi nimefika nikawa na level ya degree, na katika ukoo pengine unaweza kupata degree katika ukoo mzima ziko mbili au moja, uone kwamba
Umeona sasa. Ziko mbili. Kweli ni maendeleo makubwa. Ni hatua kubwa.
sasa hiyo no. Kwa hiyo hiyo nashukuru sana. Nakataa sana hali ya unyonge katika maisha. Kwa sababu najua kabisa kwamba mimi ninaweza kushindana na hata anayeona, hata ambaye yule ambaye hana ulemavu nashindana naye.
Okay. Ndio.
Na nimekusimulia kwamba nimesoma shule za kawaida.
Ndio, okay. Ulisema.
Lakini bado darasani nilikuwa naongoza. Sasa ujue jinsi gani ambavyo pengine nilikuwa napambana nalo hilo.
Ndio. I see. Na vipi mwamko wa uwepo wa Open School ndani ya mkoa wa Mbeya?
Mkoa wa Mbeya Open School kwa kweli mwamko ni mzuri. Mwamko wa Open School Mbeya ni mzuri.
Kwamba zipo au ya kwako ndio fanya vizuri, kwa sababu mimi nimeshangaa watu wengi wanaifahamu.
Na labda nizungumze
Yaani unafika, yani yani ukiuliza mtu bwana naenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani, anakuambia basi umefika, anakuambia nakupeleka mpaka getini. Maana inaonekana sasa jina la Mawemba ndo kubwa sana ndani ya mkoa wa Mbeya.
Ni sahihi. Kwanza nikukupa hili jina Mawemba hili. Mawemba ni jina kubwa sana Mbeya.
Ndio. Ndio.
Ukubwa wa Mbeya ni kwa sababu ya performance ya wanafunzi. Kila anayekuja Mawemba ndoto zake zinakamilika, na ndio maana iko hivyo.
Zinakamilika.
Unajua unachozungumza na mimi mwenyewe huwa najishangaa wakati mwingine.
Ndio.
Hata ninapopita kwa mitaani mbali na hapa. Mimi naitwa Luka Edson Mahenge kama nilivyotambulisha. Taasisi yangu inaitwa Mawemba.
Ndio.
Lakini watu wananiita kwa jina nani? Mawemba. Kwa hiyo unaona niko Mr.
Mawemba.
Mawemba, habari za leo. Au kuna mtu hata ninaposafiri labda kutoka wakati mwingine nyumbani sijasafiri na usafiri wangu.
Ndio.
Naambiwa bwana, hebu mpishe nani mzee Mawemba akae.
Ndio.
Tayari hili ni jina kubwa kwa sababu ya huduma inayotoa Mawemba Open School.
Ndio. Ndio.
Na ikumbuke vile vile wanatambua, wamekuwa wakitambua mwenyekiti wa Shule Huria mkoa wa Mbeya na Songwe.
Naam.
Kuna umoja unaitwa Msoso, Mbeya and Songwe Open Schools Organization.
Okay.
Mbeya and Songwe Open Schools Organization.
And Songwe Open School Organization.
Mwenyekiti wa hii organization ni mimi ambaye Mawemba. Kwa hiyo kujulikana imekuwa ni obvious nijulikane.
I say. Kwa Mawemba ni baba la baba lao.
Ndio. Ni baba lao. Kwa huduma hii ni baba lao.
Ni baba lao.
Na nimeanza kipindi ni baba lao na uzoefu wa muda mrefu.
Ni baba lao. Okay.
Na ndio maana wengi hata wanaoanzisha open schools wengine wanakuja kuomba ushauri kwangu.
Ushauri kutoka kwako.
Au mzee Mawemba tufanyaje katika hili na lengo 1 2 3.
Ndio.
Hivi karibuni Simu na kiongozi mmoja kutoka chuo cha VETA Mbeya, wakitaka kufungua pale open school,
Ndio. Ndio.
tufanyeje? Nikawaelekeza
Taratibu zote.
taratibu zote. Kuna wengine wapo hapa hapa mji wa Mbalizi, wakaja kunipa ushauri, nikawaelekeza kwa kutambua kwamba Mawemba ni nani.
Ndio.
Kwa nina uzoefu wa muda mrefu na ndio maana jina unayosikia Mawemba ni jina kubwa, na usifikiri tu katika Mbeya.
Mrefu. Jina kubwa. Ndio.
Kumbuka kuna watoto mbalimbali waliosoma hapa, wengine wako mkoa wa Mbeya, wao mkoa wa Songwe, Rukwa, Katavi, wapo wa Ruvuma, wapo mpaka wa Mwanza, wamekuja kusoma hapa.
Ndio. Mpaka mkoa wa Songwe. Ndio. Ndio. Okay.
Wanakuza tunatafuta Mawemba iko wapi?
Atafuta Mawemba iko wapi?
Sasa na sababu Mawemba ndio hii hapa, karibuni sana. Of course, na ndio maana ni jina ambalo linafahamika. Ndio.
Sawa sawa. Na hapa nimejifunza kitu kingine, wewe sio mchoyo wa michongo.
Hapana, najua sina wivu huo. Sina wivu huo.
Ndio.
Mungu amejalia hilo.
Ndio.
Kila mtu Mungu anamwandalia riziki yake.
Ndio.
Wewe ukifanya hivyo na Mungu anaweza kuzibia hata ya kwako.
Kweli.
Kwa hiyo lazima uwe muwazi ili na mwenzako aweze kufaidika. Naona uwe muwazi na ninachokuambia kuna seta nyingine ambayo sitaitaja imepitia kwangu kuanzia mwanzo.
Ndio.
Na kuna mwingine mpaka senta nyingi ilikuja Mahenge sina vitendea kazi.
Ndio.
Nikasema njoo nikuazime.
Okay.
Alikuwa hana madawati. Njoo nikuazime.
I see.
Akaenda kuanzisha, lakini baada hapo akayarudisha.
Ndio.
Ndio ujue kwamba niko ni mtu wa namna gani.
Uko open kama open yani.
Niko open kama ilivyo Mawemba Open School.
Ndio.
Kwa hiyo sio nikamnyima mtu, provided anakuja akiwa na nia njema, mimi ninamsaidia.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana.
Sasa wakati tunamaliza hapa, mwambie Mtanzania kwa nini aione Mawemba Open School ni bora kumleta mwanae kwenye vigezo ambavyo wewe umevitaja.
Ndio. Ndio. Kwa kweli nasema Mtanzania amlete mtoto Mawemba.
Ndio.
Kwa nini amlete mtoto Mawemba? Tambua Mawemba ni taasisi ambayo inajua malezi. Tofauti na taasisi nyingine wanaokwenda kwanza inaanzishwa na mtu ambaye si mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kwa masuala ya elimu hayafanyi nini? Hayajui. Ameanzisha kwa sababu sisi slogan yetu ni kwamba inaitwa Education for Liberation.
Elimu
Education for Liberation.
for liberation.
Elimu kwa ukombozi.
Elimu kwa ukombozi.
Ndio slogan yetu.
Kwa hiyo ni Mawemba Open School ni mkombozi wa Tanzania.
Mkombozi. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana Mr. Mawemba, kama ulivyosema watu wengi wanakufahamu kwa jina hilo.
Nashukuru sana.
Na hii ni mradi mkubwa ulionao hapa, na naamini Watanzania ambao wanakutazama wakati huu watafurahi na wataguswa pia na hiki ambacho wewe unakifanya, na pengine simu zitaita.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana mtangazaji. Nashukuru sana.
Tuamini simu zitaita.
Nashukuru sana mtangazaji.
Kama mimi nilivyoshangazwa na uwezo wako wa kutumia smartphone, kutumia laptop, basi hata nao watataka kudhibitisha, watapiga simu na wengine pengine watafunga safari, watafika ili waweze kuja kuona, kushuhudia hichi ambacho unakifanya mahali hapa.
Ndio. Ndio. Nitashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nami nashukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana mtangazaji. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana.